Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa maagizo hayo mara baada ya kusikiliza malalamiko kutoka pande zote mbili na kisha kupata maoni kutoka kwa wananchi na wafanyakazi wa kiwanda hicho ambao wameiomba serikali kusimamia zao la chai ili waendelee kunufaika nalo kama zamani, tofauti na sasa ambapo wanakosa wanunuzi wa uhakika wa majani mabichi ya zao hilo la chai.
Haiwezekani hii mobu ya MVYULU, sisi tunaita nini, bodi, naomba ivunjwe, na inapovunjwa hapo hapo tunaomba tu audit vitu vyote vilivyokuwepo viko wapi. Mali hizi zilikuwepo. Mimi ni mmojawapo niliyolala barabarani pale njia panda na gauni langu likachanika wakati vinasombwa hivi vitu, nikataka kukanyagwa na gari, wakaja kunivuta.
Natakiwa kuamliwa. Yaani kama ningekuwa mimi ndio na maamuzi yangu, mimi nilikuwa naona kama inawezekana bodi ya MVYULU ivunjwe, hawa wawekezaji waliopo watoke, aletwe mwekezaji mpya, aletwe bodi mpya.
Maagizo hayo yanaenda sambamba na kufanyika kwa uchaguzi upya katika vyama vya msingi vya ushirika ambavyo vinaunda muungano wa ushirika wa MVYULU ili kuimarisha umoja baina ya mwekezaji, ambapo MVYULU wanamiliki mashamba ya chai kwa asilimia 30 huku mwekezaji akimiliki kiwanda cha chai kwa asilimia 70 na shamba la miti lililopo katika kijiji cha Igembela.
Namkabidhi ripoti zote na yaomba vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunafuatilia watu wote waliouza mali za MVYULU. Mali za MVYULU zipatikane na uchaguzi na mchakato wa kwanza, afisa ushirika wa mrajisi wa mkoa yupo.
Naibu Waziri Bashe pia amemuonya vikali mwekezaji wa kiwanda cha chai Gombola Bwana Yusuph Mula kuacha ubabaishaji katika malipo kwa wakulima wanaouza majani ya chai kwa kuwa amekuwa hawalipi kwa wakati na wengine kulipwa kwa njia ya mtandao ya simu za mkononi, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za mamlaka ya chai hapa nchini.
Jingine, ninaomba utafute uwekezaji, tafuta fedha. We need this company cooperate katika optimal level, na huu ndio mwisho wa vurugu leo. Haya tunayokubaliana leo usipoyafanya, wallahi nakuambia mimi mwenyewe nitakuja kukuondoa, kwa sababu hatuwezi kujenga mazingira ambayo kila siku tunajadili migogoro kwa zaidi ya miaka 10.